Zungumza.
Aziza, by the way, Aziza wewe niliona una ukaribu sana na Dogo Pateni. Nimeona hata kwenye movie.
Akimkaribisha ya tatu namuweka huku.
Si ndio?
Ya yes, fahamu lichi huyu.
Una ukaribu naye sana?
Kidogo
Mwingi.
Mna ukaribu wa mbalimbali au wa karibu sana?
sana.
Wa sana, wa karibu.
Mm.
Kwenye yule dogo ambaye yuko na Chino anaitwa nani yule? Mdogo Sajenti.
Eh.
Yule dogo akaunti yake ya YouTube iliibiwa, akasema sijui imefanywa nini, sijui, na jina ambalo lilitokea kwenye ile akaunti ilipobadilishwa jina lilikuja la Aziza ambaye ndo wewe hapo. Kwa hiyo ukaribu wako na Dogo Pateni, afu pale inaonekana kama Pateni na Dogo Sajenti kama wananoma hivi, ni kama ukuta labda mdogo wetu naye pia alikuchezeshea namna fulani mumtikise mdogo Sajenti pale. Ulinunua gharama gani ile au mlikuwa mnataka mumfanye nini yule mtoto wake?
Pateni haihusiki kwenye hilo, cha kwanza.
Mm.
Cha pili, mimi niliuziwa akaunti na meneja wao wa
Meneja wake na sergeant huyo.
yes, meneja yake alopita. Kwa hiyo ni Pateni yeye hahusiki kabisa humo. Ndio.
Kwani haikuibiwa, iliuzwa?
Haikuibiwa, nilitoa hela.
Ndo kuna ile ngoma ya nashukuru nimejua kisa sasa kwenye hiyo account ile salio, na bado unapiga nayo hela.
Ipo. Ipo. Hapana, nimeweka private kwa upendo tu.
Lakini ulikuwa unaweza kuiacha.
Nilikuwa na uwezo kwa sababu ni halali yangu na ni haki yangu, nilinunua.
Ile ngoma nayo umenunua? Bei gani?
Nimenunua. Yaani nimenunua kila kitu kilichopo kwenye account.
Ulinunua shilingi ngapi ile account?
Ila aliniomba, yes, ila aliniomba.
Hadi Dogo Sajenti mwenyewe.
Naomba uziachieve hizo video. Nikamwambia, yaani kwa sababu meneja yake huyo alipo wa sasa hivi alikuwa anakuja juu kama ananifokea, kama ananitishia polisi sijui nini.
Mm.
Nikamwambia masuala ya polisi mimi siogopi kwa sababu hela yangu mmechukua.
Meneja sasa hivi ambao ndo wana Money Gang.
Yes. Hela yangu mimi nimechukua. Kwa hiyo yani wamechukua. Kwa hiyo ni usinitishie, labda mimi nifanye tu kwa upendo kwa sababu ni dogo anajitafuta na mimi najitafuta.
Okay.
Vitu hivyo tu nikamwambia nitaweka private.
Kwa lile goma la nashukuru nimejua kisa salio lile wakiliperform inabidi wakulipe lile umelinunua.
Na subiri Richi kwanza. Mm.
Nimewaachia.
Ila muda mtu ambaye alikuuzia hiyo account walikuwa na maelewano mazuri na yule sergeant au waliamua tu labda walikuwa na matatizo na password?
Yaani walishindwana.
Ah.
Ulinunua shilingi ngapi?
1,500,000.
Kwa ulinunua ngoma, ukanunua account, ukanunua msanii.
Yaani nimenunua kila kitu. Yaani I mean nilipewa account yenye hivyo vitu.